Jina ninaitwa Suleiman bin Majidi, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Kulingana na hali inayoendelea nchini Afrika Kusini sasa hivi, kuna haja ya serikali ya Afrika Kusini kuchukua hatua madhubuti ili kuweza kudhibiti hali iliyopo. Tunaona kuna vurugu ambazo zimeanza siku za hivi karibuni, lakini hizi vurugu tukiangalia tunaona hazikuanza mwaka huu. Hizi vurugu zilianza tangu mwaka 2017, lakini inaonekana zimekuwa zikijirudia mara kwa mara. Lakini vurugu za mwaka huu zilizoanza wiki iliyopita, tunaona wenyeji wa Afrika Kusini wamekuwa wakiwashambulia raia wa kigeni, lakini hasa tunaona wamewalenga raia wa Nigeria. Lakini tukifuatilia kiundani kwa nini wamekuwa wakiwalenga raia wa Nigeria? Raia wa Nigeria kama tunavyofahamu ni miongoni mwa Waafrika ambao wamesoma katika bara letu la Afrika. Sasa kutokana na kusoma kwao na kwao ukiangalia pia swala la ajira kidogo linakuwa gumu. Imewabidi waanze kuondoka na kwenda mataifa mengine kwa ajili ya kuweza kujitafutia maisha. Kwa maana nikizungumza hivyo, ninachokisema ni kitu kimoja kwamba nchini Afrika Kusini kuna idadi kubwa sana ya raia wa Nigeria na wengi wamekuwa wanafanya kazi ambazo ni rasmi na wengine hawafanyi kazi ambazo rasmi. Sasa hii kitu imepeleka hali ya wivu au hali ya kuchukiwa na vijana wa Afrika Kusini. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba kutokana na ile hali ya uvivu au wivu ambao wanao wenyeji vijana wa Afrika Kusini, ndio sababu ambayo inapelekea hii hali ambayo inatokea iendelee kutokea. Lakini pia tukiangalia hawa vijana ambao wamekuwa wanafanya vurugu nchini Afrika Kusini, kwa upande fulani tunaweza tukasema hii hali ambayo wamekuwa wakiifanya kwa upande fulani imechangiwa na mfumo wa kibaguzi ambao uliundwa mwaka 1948 na alikuwa rais wa kipindi kile kabla Afrika Kusini haijapata uhuru wa watu wote. Nazungumzia majority independence. Maana yake Afrika Kusini kipindi kile ilikuwa iko chini ya Kabulu. Alikuwepo kiongozi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dr. Malan. Ile sera yake ya kibaguzi tuliona imewakandamiza Waafrika katika mambo mengi sana. Miongoni mwa haki za msingi walizozikosa ilikuwa ni haki ya elimu. Sasa tukiangalia umati ambao umekuwa unaandamana leo hii ni kizazi ambacho kilizaliwa miaka ya 70, miaka ya 80. Kipindi kile uhuru bado ulikuwa hujapatikana. Uhuru tunaona umepatikana mwaka 1994. Kwa hiyo tunaona hawa watu ambao wanaandamana ni watu ambao hawakupata elimu, hawana kazi, wako mitaani. Lakini jambo jingine ukiangalia hawa vijana ambao wamekuwa wanaandamana ni vijana ambao hawataki kujituma, kufanya zile shughuli za kawaida kwao limekuwa jambo gumu. Sasa wageni ambao wanaingia Afrika Kusini wamekuwa hawachagui kazi, aidha zile kazi rasmi wamekuwa wanazifanya na zile kazi ambazo sio rasmi wamekuwa wanazifanya. Hawa Nigeria hawa wanashambuliwa pia ukiangalia kwa sababu tunaona pale nchini Afrika Kusini wao ndio inasemekana kwamba wamekuwa wanaishughulisha sana na biashara haramu kama uuzaji wa madawa ya kulevya. Ukiangalia madawa ya kulevya mengi ambayo yanaingia Afrika Kusini ni yanaingizwa na raia wa Nigeria. Alafu pia ukiangalia kwa upande mwingine kule nchini Afrika Kusini kuna watu wanaitwa masangoma, sisi hapa nyumbani tunaita waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji au kwa Kiingereza wanaitwa traditional healers. Wale waganga wengi ambao wanapatikana nchini Afrika Kusini ni wa Nigeria. Sasa mara nyingine wamekuwa wanafanya shughuli za kitapeli kwa tapeli wateja wao ambao ni wenyeji wa Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona wenyeji wa Afrika Kusini wamejenga chuki kubwa sana kwa raia wa Nigeria kwa sababu wao wamekuwa wakiwatapeli nchini kwao, wamekuwa wakiingiza madawa kulevya, na kwa upande mwingine wamekuwa wakiamini wamekuwa wanatupora ajira zetu. Hiyo ndio sababu kubwa. Naam.
Labda nifahamu Majid, tunaona kwamba moja ya nchi za Afrika ambayo inapokea wageni wengi zaidi basi ni South Africa. Ni moja ya nchi ambayo kuna wageni wengi, ukiachana na wa Nigeria, kuna Watanzania wako wengi sana zaidi. Lakini kwa upande mwingine huoni kwamba ni sawa wao kuweza kuandamana au kupinga ile ongezeko la wageni, kwa sababu kama hivyo ambavyo unazungumza kwamba wenyewe hawana ajira na wanategemea pia ajira kutoka katika nchi yao, lakini wanapokuja wageni wanaonyang'anya pia ajira. Kwa hiyo inayofanya kwamba wageni wanaonekana kwamba ndio first, alafu wenyeji wanaonekana kwamba wanafuata pia. Huoni kwamba ni sawa na wao kuweza kupigania haki yao kwamba waweze kupata manufaa ya nchi yao pia?
Sheria za kimataifa hazimkatazi mtu kuishi popote duniani endapo atakwenda kihalali. Kwanza hili lazima tulitambue. Alafu pia hao ambao wanakwenda South Africa kihalali, wakienda kule pia wanapata kuna kitu kinaitwaga working permit.
Working permit, yale makaratasi ambayo yamekuwa yakiwaruhusu wao kufanya kazi. Kwa maana mle wanaingia kisheria, wanaingia kiuhalali na wanafanya kazi ambazo ni halali, na pia wamekuwa wanachangia hata nini, hata pato la nchi ya Afrika Kusini. Kwa maana hakuna shida yoyote, na sisi au hawa raia wa Afrika Kusini hawakatazwi kwenda taifa lolote duniani kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zozote halali ambazo wao wanaona zitaweza kufanya nini, kuwezesha maisha yao kila siku yaweze kwenda. Kwa maana sio halali sana au haikubaliki kuweza kumfukuza mgeni eti ukiwa unasema amekuja kwa ajili ya kuja kunipora ajira yangu. Sio jambo sahihi, sio jambo sahihi kabisa. Na wanapokwenda kama nilivyosema awali, wanakwenda kuichafua taswira ya taifa lao. Hata majuzi hapa nimemuona Bi Lindiwe Zulu ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii amesema kwamba wageni wamekuwa wanahofiwa na vijana wa Afrika Kusini kwa sababu wamekuwa wakiamini kwamba wanakuja kuwapora ajira zao, lakini sio jambo sahihi. Hata pia rais wa Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa naye pia ametoa tamko la kuwataka vijana wake au raia wake waache kufanya vurugu dhidi ya wageni. Wageni kwao wamekuwa wanaishi kihalali. Alafu pia tukiangalia, tukirudi nyuma kidogo, hii Afrika Kusini ambayo imepata uhuru wake mwaka 1994, sisi ndio ambao tuliwapa hifadhi sisi watu wa Afrika. Walikuja Tanzania waliishi, walikuwepo Zimbabwe, walikuwepo Msumbiji na mataifa mengine. Kwa maana ya Afrika kama Afrika, na hata pia waasisi wa Umoja wa Afrika kina Kwame Nkrumah aliwahi kusema kwamba Mwafrika hana mpaka ndani ya bara la Afrika. Kwa maana inatakiwa tuishi wote kwa upendo kama Waafrika, na pia tuna ndoto za kuunganisha Afrika siku moja ije kuwa kitu kimoja. Kwa maana sio jambo sahihi ambalo limekuwa likifanywa na wazao wa Afrika Kusini dhidi ya wageni.
Majid, kwa nini ni South Africa zaidi? Watu wamekuwa labda wa Tanzania, wa Nigeria na watu wengine wanakimbilia South Africa. Kwa nini siwe nchi nyingine zaidi?
Jambo moja lililokuwepo mpaka sasa hivi, Afrika Kusini ndiyo nchi ambayo ina uchumi mkubwa kuliko nchi yoyote barani Afrika. Hilo kwanza tulitambue. Hata ukiangalia huduma za kijamii pia ziko juu, miundombinu iko juu, na hata ajira nazo pia ziko juu. Kwa maana sababu kubwa ambayo inapelekea vijana wengi au raia wengi wa mataifa ya Afrika kukimbilia Afrika Kusini ni tatizo la ajira, au wamekuwa wakienda kule kwa kuamini kama wanaweza wakapata ajira kirahisi ili maisha yao yaweze kwenda. Hauwezi ukalinganisha na nchi yoyote ya Afrika. Afrika Kusini uchumi wake uko juu, ndio sababu kubwa, hakuna sababu nyingine.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.